Rama K Online.
E bana, hii hapa ni backstage ya Choma na Ngoma na nimefanikiwa kukutana na moja kati ya marapa wakali, marapa wa kike kutoka hapa 254, na ni moja kati ya hitmakers ambao tukiwataja na jina lake lenyewe pia litakuwemo, wa kujulikana kama Ssaru wa Manyaru. Ssaru, mambo?
Niko poa na wewe?
E bana, mimi niko fresh.
Ah, nice to see you.
Bana, nafurahia sana kukutana naye kwa mara ya kwanza kabisa.
Eh, nafurahia pia kukuwa kwa hii show mara ya kwanza.
Au sio? Au sio?
Aha.
Kwanza tuanzie hapo. Performance imekuwa ni amazing sana.
Umeenjoy?
Lakini sana sana, lakini kidogo kumekuwa na technical hitch hapa, lakini nimegundua kitu kimoja.
Aha.
Energy ambayo ulikuwa umeingia nayo ya kwanza ni same na energy ambayo umerudi nayo after the technical hitch.
Eh, yeah.
Nilitarajia kuona labda Ssaru kidogo kuna vile mood ingeenda chini. How do you control such things binafsi?
Unajua at the end of the day pia ni kazi na nikirudi pale na energy na mi mafans wana expect energy, of course I will expect. Of course hii kitu imebore kila mtu, but sasa tukiamua kuboeka tusijibambe alafu.
Hey, what happens?
You know, yeah.
Au sio?
So, I think they deserve the energy pia. Ni poa kuwapea kitu yenye pia wao wakitoka hapo waende tu home kama wamejibamba. And yeah, I did it for love na sikuwa ati nimeboeka because it's, yeah, eventually tumejibamba tu at the end of the day, hata kama ni stima tu, but si imerudi na bado watu wanaendelea kujibamba.
Ehe. Au sio? Na tunaendelea pia.
Yeah.
Wewe ni msanii wa mwisho mwisho kuperform, na sometimes huwaga naona kuna wasanii ambao wanasema kwamba mi sitaki kuwa msanii wa kwanza, napenda kuwa msanii wa mwisho nifunge show na nini.
Mm. Mm.
Ssaru, ukiwekwa msanii wa kwanza ama wa mwisho ama katikati, does it matter kwako?
It doesn't matter kwangu. Me, I think tu bora the crowd iko kwa the right mood, then mi niite tu saa yoyote. Mi bora crowd yangu haijalalalala.
Au sio?
Yeah.
Tunaenda sawa.
So, mi yani si mind kabisa. So, ukinieka katikati, ukinieka mwanzo, ukinieka mwisho, tunaua vile vile tu.
Unaua. Noma sana. Khaligraph ameleta moja kati ya topic moja kubwa sana ambayo sasa hivi inazungumziwa baada ya kuzungumzia marapa kutoka Tanzania.
Yeah.
Na moja kati ya marapa ambao alikuwa wa kwanza kabisa kumjibu alikuwa ni Rosa Ree. She's a female rapper ambaye anafanya vizuri sana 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 Tanzania. Baada ya Rosa Ree kujibu, Rosa Ree hata haku concentrate na Khaligraph kivile, aliwataja marapa wengi sana kutoka Kenya. Mi nikawa najiuliza, Ssaru mbona asimvae usistadu alafu tuende sawa?
Yani, si ati sijasikia hizo story, nimezisikia and ni venye nimekuwa busy tu sijapata time ya kurecord. But hii wiki si bado haya maneno bado ni machanga na next week definitely I will talk about it.
Unaweza ukafanyia kazi. Rosa Ree ana sababu ya kutetemeka now that Ssaru ametangaza balaa lake.
Well, si unajua tu mi ni Diamoda. Na hiyo title ni yangu tu.
Hata sema
Hiyo title siwezi share. Hawezi share actually. So yeah, Moda ni mjamo and kila mtu anajuanga when you talk of Ssaru, we umeona mambo yenye tumefanya pale juu. So yeah, be warned.
Au sio?
Nimewawarn.
Na alikuwa amewawarn. Bana, let's talk about wewe, chemistry yako wewe na Fathermoh. I say, hamjai kutana wewe na Fathermoh mkatoa ngoma ikakosa kuhit.
Aha. Yeah.
Mlianza kwa kubahatisha mkaona inaweza ama mlijiamini from day uno mkajua kabisa kwamba mimi nikaketi kwenye verse, mimi kwenye ngoma mimi na Fathermoh ni hit? Ilikuwa kwaje mpaka mkajipata?
I think vitu energy zetu pia zinaendana sana and he's not a boring person even in out of the studio tu hivi tukihang out tu hivi. He's not a boring person. So I think ni mtu mwenye even beside kufanya kazi ni beshte yangu naweza sema, and that even makes the chemistry inakuwa stronger zaidi, because ya kama ile tukiingianga studio, by the way, si ati tunakuanga serious ama anything, tunaingianga tu ile na utani utani mwingi nini nini.
Even
Saa zingine hata tunaweza fanya ngoma na tujiambie hii ngoma ibambi, same tu nakasikie vibaya tu venye tuliifanya mara ya kwanza hii kutubamba, and then we tukafanya ngoma ingine and then sasa tukarudi tukafanya Kasikie Vibaya tena.
Na ikakuwa mbaya.
Yeah, na ikakuwa so tulikuja tu kuiredo, tukachange lyrics and the structure of the song, kila kitu, yeah.
And it turned out to. So ni mtu I think energy zetu tu zina match and he's an easy person to work with, so inafanya kila kitu inakuwa rahisi zaidi.
Watu wanasema bei ya Ssaru inazidi kupanda kila siku, kuanzia show, hata ukimtaka kwenye kolabo pia unahitaji pia ujiangalie sana. Hii inakaaje hivi?
Una shingapi?
Waseme tu.
Waseme wana shingapi? But
Na kwani Ssaru kumpata shingapi?
pesa nyingi sana.
Au sio?
Nikisema hapa nitafukuza customer.
Wakuje tu muongee kando.
Wakuje tuongee, hatuwezi kosana.
Au sio?
Yeah.
Bana, kuna kipindi ulikuwa na ukaribu sana na Trio Mio, stories zikakuwa nyingi. Ssaru ulijibu maswali mengi sana kwa interview, you guys are dating na nini. Saizi kidogo kuna ukaribu pia na Fathermoh, mitaa pia inaongea. Mimi nilikuwa nawaza Ssaru si angetuonyesha tu boyfriend alafu hii story tukafunga kesi mara moja, yupo hayupo?
Mbona mnataka kumuona?
Ndio tuache kusikiza uvumi eti una date na sijui nani na nani na nani, alafu mashabiki zako ndio wanataka kujua.
Wacha waniongelelee tu. Mi sikuwa celeb kazi ya bure. Wacha waongee, watumie hii jina vizuri.
Au sio?
But yeah,
Lakini mtu yupo eh?
right now no. Yeah, I'm not dating, so.
Naona mpango.
Well, ikikuja nitaninio tu. Si ati nimejifungia ati sijui na heal ama nini.
Kikukuta fresh. Au sio?
Hakuna kuheal na heal, niko sawa. Nikipata tu mtu mwenye ni right for me, tunasonga nalo, but sina hiyo pressure sahi.
Mtu right kwa Ssaru ni mtu aina gani?
Mtu reasonable tu. Sasa kwanza kusema mambo mengi. Unajua the moment nafanyanga interview hivi alafu watu wananiambia, watu waniulize tu hii swali. Napatanga hapo ma DM zingine hata hazijielewi pia, so.
Aziko reasonable.
But mi nataka tu mtu amejipanga kimaisha, mtu anajielewa, mtu aendi na wave. Yeah.
Okay.
Mtu outstanding, someone nice.
Nataka
That is the least I can say.
ala sifa zimekuwa nyingi. Ulianza kidogo lakini zimeongezeka.
But ziko shallow, like hizo ni zile tu za kawaida, mtu nice, mtu rich, mtu nini. Yeah.
Okay.
Rich hapo muhimu.
So sawa.
Rich muhimu.
Rich muhimu. Bila ana shilingi ngapi, hiyo ndio muhimu.
Ana shingapi?
Bana unataka kumdate Ssaru, una shilingi ngapi?
Hizo sufuri sufuri lazima zikuwe kadhaa.
Ziwe nyingi.
Ziwe nyingi.
Tukiachia mbali sufuri nyingi kwenye pesa pesa, Ssaru, ushaikaa chini ukatamani kuwa na awards nyingi sana, ama ni moja kati ya vitu ambavyo hunaga pressure navyo sana wewe as a female, ama as an artist, wacha nitoe female, as an artist?
Well, I think si ati ni kitu yenye mi nimenominatiwa mara kadhaa, and the fact that tayari umenominatiwa hiyo tayari inamaanisha kuna kazi ambayo unafanya. And this thing, yeah, siku zote the best will win, but haimaanishi ati hauja achieve anything. So award labda inaweza kuwa tu hapo ya kukuremind kwamba, but na normally sinanga hiyo pressure. Na if I win, okay, if I don't, but najua kuna time itafika nitazipata mingi sana, ndo maana hata sina pressure nazo. Na sipigani hata hizi ndogo ndogo.
The right time.
Target hizo za huko huko.
Afrima, tukutarajia Afrima how soon wewe unavyojiona wewe?
Nilisha nominatiwa ya last year, so najua kuwin ni anytime.
Anytime from now.
Yeah. Yeah, uh-huh.
Ushaingia kwenye nomination, lakini nadhani kwamba kazi ambazo unazifanya ni kubwa na ni nzuri, ndio maana mashabiki pia wana appreciate kazi ambayo unaifanya.
Yeah.
Okay, mwaka huu 2023 wasanii wanafanya kazi nyingi sana. Ssaru umesikika kwenye makolabo na nini. Nategemea kujua Ssaru labda atakuwa na mpango wa EP ama album ama kuna nini hapa katikati?
Actually niko na plan ya kurelease album. Yeah, but see this year because it needs a lot of planning and a lot of creativity and stuff, na hiyo si kitu yenye pia unaweza iharakisha. So I think next year hapo March hivi, yeah, inshallah everything will be ready and mtaiona and haitakuwa ya kawaida.
Au sio?
Hamtaichukulia poa.
Management ipo. Ssaru hatujaisikia Ssaru akizungumzia kusainiwa na kulia kwamba kidogo watu ambao wamenisimamia na nini na nini.
Yeah.
Ssaru is an artist ambaye yuko free kufanya kazi na mtu yote muda wote wakati wote, ama inakuwaje?
Yeah, me, I'm not signed under any record label. I'm not planning to actually.
Hauna mpango huo kabisa?
Sina, sijaifikiria because I think I'm okay venye niko and yeah, watu nafanya na wao kazi pia wako sawa. Mi labda ni expand to management, but I cannot be signed under area. I think I cannot handle that pressure, we.
Sasa you cannot handle pressure ya marriage, utaweza?
He, huko sasa hata tusiongelele. Eh, hata sijui kama nitaolewa, but well, kama nitaolewa, I cannot even picture myself in a marriage. Ati Ssaru ameolewa. Yeah, but if it mimi, well, tuseme sifikiriangi hizo vitu pia za kuolewa because sina haraka na mambo ya kuolewa sahi.
Hujioni kabisa.
Unless sijui, well, things do happen. Unajua unaweza sema hivi kumbe maneno yangu yanifunge mwenyewe. Baadaye mnikute kwanza ndo nimeolewa, yani nikakuwa divorce, nikaolewa tena
Au sio? Eh.
But anyway, well, iki happen mambo ya Mungu ni mengi, so iki happen mimi napita nayo tu, si ati nimejifungia.
Lakini kwa sasa tuko soko mbaya.
Ah, sahi mi nami siko soko like ile kama niko soko niko side za bank huko.
Eh. Au sio?
Aha, side za ATM huko, huko ndio tuko.
Eh. Da. Eh bana Ssaru, tunge
Mimi chuo.
nataka kujua by the way, sema kujua kwamba masuala ya shule shule, Ssaru tunakujua from the music side, lakini sasa pia upande wa masomo.
Mi nilifika form 4 sijaendelea. Ai, napumzika bwana we.
Unapumzika urudi ama ndio ushaondokea shule?
Yaani
Ama ya Mungu ni mengi.
nasemanga nitarudi lakini sidhani kama hiyo nguvu iko walai.
Eh.
But I think hata nikiingia ni vitu tu zenye naweza somea mabiashara nini nini. But well, nasomea huku kwa street, so
Street imekufunza ya kutosha.
street inanifunza already, so but iki happen ni hiyo energy ikuje and time and vitu kama hizo, majukumu pia yapungue, pesa iongezeke, then yeah, ni vitu naweza consider.
Eh. Ehe, kweli. Wacha nikunulishe ugomvi kidogo. Fathermoh nimepiga naye story na nimemkumbusha issue ambayo alikuwa ameizungumzia kuhusu Bahati kwamba hasupport pia wasanii wengine. Sitaki kujua hivyo sababu wewe ushafanya kazi na Bahati na si mara moja.
Yeah.
Naomba kujua kuna wasanii wa Kenya ambao unahisi kabisa kwamba na wenyewe wana tabia kama zile ambazo Fathermoh alitaja kuhusu Bahati?
I don't know, me on my side siwezi complain about Bahati because si ati ya support watu. Hata mimi najua nikimwomba collabo sahi atanipea, haezi ninyima collabo.
Tahani.
Nimework na yeye so many times, so kuna vitu tu. But I think msanii kama we ni msanii mpoa na uapproach msanii mwingine, kama unajua pia ina depending na vibe yenu.
Yeah.
Yeah, ina depending pia na vibe. Mi siwezi jilazimisha kufanya ngoma na mtu ambaye hatu vibe because ati na support wasanii wengine. You know, we have like me, kitu yenye natoa out there lazima pia ikuwe kitu yenye najua watu watataka kusikia.
Point hiyo eh. Chemistry kuwe na nini.
So labda kuna watu wanakuwa, labda kuna watu wa guy tunaonekana.
Malizia.
Labda kuna okay, labda kuna watu wamepitia, like wame experience such things, but not me. I think sijaiomba msanii collabo mwenye alifaa kunipea collabo na akaninyima.
Uko tu sawa.
Yeah, mi niko tu sawa.
Au sio? Mimi nadhani imeisha hiyo.